Kuhusiana na sio tu karatasi yako lakini Kiswahili kwa ujumla.
Wakienzi Kiswahili. Kitu kimoja ambacho ninajua ni kwamba dunia hii ni kitendawili, hakuna hata mja hata mmoja anaweza kuitegua. Na kwa hivyo sisi kama wapenzi wa lugha hii ya sharafu ya Kiswahili, tukipende Kiswahili, tukipakate Kiswahili, mahali popote unatembea zungumza kwa Kiswahili. Mbona wazungu, mbona mtu anaonea fahari kuzungumza Kiingereza, lakini kija katika lugha ya Kiswahili inakuwa kizungumkuti? Kwa hivyo cha mno ni kwamba tukienzi Kiswahili, tusianze kubambaja bambaja Kiswahili. Unapata mtu anasema, sasa mimi unajua nitumie lugha gani? Wacha nitumie Kiingereza ndo nakijua zaidi. Lakini mwisho wa siku unapata kwamba hatuonee lugha yetu hii ambayo chimbuko lake ni wapi? Afrika Mashariki, kuwa lugha yetu. Unapata kwamba tunakienzi sana Kiswahili. Tukipenda Kiswahili kina mianya mingi tu. Mbali na kuwa mwalimu, unaweza kuwa mtangazaji, unaweza kuwa chochote, mradi unapenda lugha hii ya Kiswahili. Na tutumie lugha sanifu, na tutumie lugha ya mnato, lugha ya kuvutia. Kunata ni lugha ambayo unachanganya hali zote ya msamiati. Usiwe mtu wa kutumia tu msamiati wa kawaida tu. Tuboreshe lugha ya Kiswahili ndio tukaweze kuendelea mbele.
Aha. Nitakuruhusu uende manake utakuwa unawasilisha kule. Kabla hajaondoka Mwalimu Sakwa, labda una swali ama ujumbe kwake na ama tumruhusu, maana naambiwa atakuwa anawasilisha kwa sasa ngapi?
Sasa hivi tu.
Ah, sasa hivi.
Naam.
Mwalimu Sakwa.
Naam.
Walimu siku hizi wanalipwa vizuri bwana. Mwalimu Wala, wakati wako na sasa hivi unasikia walimu wanaonea fahari Kiswahili, na hii fahari unaiona. Mwalimu alikuwa anadunishwa sana. Hiyo kasumba imeanza kuondoka.
Na ndugu Hassan mwana wa Ali, ukikubali kudunishwa utakuwa duni na utadunika. Huo ndio ukweli wa mambo.
Naam.
Katika ulimwengu huu na dunia hii, usikubali upewe tu, jipe mwenyewe.
Tafuta
Sisi tulisoma Kiswahili wakati Kiswahili hakikuwa kitu cha lazima.
vitabu hivi havikuwa mitandao.
Sisi tulichagua chagua tu, tulijilazimisha tu. Tulisoma enzi zile. Kwa mfano, wakati wa mtihani wa darasa la saba Kiswahili hakutakiwa. Alafu tukaingia kidato cha kwanza mpaka cha pili, tukajilazimisha lazimisha kuchukua Kiswahili, tukafanya mtihani ulioitwa Kenya Junior. Hapo tena ndio kuingia kidato cha nne tukafanya mtihani wa Cambridge. Afrika Mashariki nzima tulifanya mtihani huo. Kiswahili hakikuwa lazima. Walikuwa wanasema Kiswahili is not compulsory. Sisi bado tulijifanya yes, tukasoma Kiswahili bwana.
It's optional, hiari.
Sasa kuingia kidato cha tano na cha sita, yani form 5 and form 6, bado tulikuwa na Kiswahili tu mpaka leo tukafika tulikofika.
Form 5 and
Ukisubiri subiri upewe, upewi.
subiri,
Dunia jipe mwenyewe.
utaishia kuwa subira. Hawa ni jamaa A level form 5 and 6 hao. Nafikiri kwa hii meza ni mimi tu na wewe ndo A level form 5 and hao wote ni makinda, hawajatoka na ubwabwa shingoni, hawajui A level ni.
Ni mimi na wewe.
Bwana, kila la heri, najua tutakusana na salamu zangu zifike the Kenya High.
Asante. Asante sana. Nashukuru.
Haya, ni Bwana Otieno.